Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ACP David Misime amesema mbunge huyo alivamiwa na kundi la watu wanne ambao walimtaka kusimamisha gari, na alipojaribu kuhoji kuna nini, ndipo kundi hilo lilipomvamia na kuanza kumshambulia kabla ya kumpora simu yake ya mkononi na kutokomea kusikojulikana kufuatia Wasamaria wema kujitokeza kumsaidia.
Waliposhuka ndipo vijana hao wakaanza kumshambulia kwa ngumi na mateke, lakini bahati nzuri wakatokeza vijana wawili wakajaribu kumsaidia mheshimiwa mbunge. Na katika purukushani hizo kijana alikuwa anamsaidia mbunge aling'atwa na mmoja wapo wa vijana waliokuwa wanamshambulia mheshimiwa mbunge, na walivyoona kwamba wamezidiwa nguvu wakakimbia.
ITV ilifunga safari mpaka katika hospitali ya mkoa wa Dodoma na kufanikiwa kuzungumza na mbunge huyo ambaye amesema hawatambui vijana waliomfanyia tukio hilo, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma Dr. Mzee Nasoro akisema hali ya mbunge huyo inaendelea vizuri.
Mheshimiwa Machali aliletwa hapa jana usiku, huyo alilazwa hapa saa 5 na kama wanavyosema alikuwa amepata majeraha kidogo kwenye sehemu yake ya uso, lakini anaendelea vizuri.
Ilikuwa jana yapata saa moja moja ya jioni, nilikiwa nimetokea bungeni, ikiwa imebaki takriban mita 30 kuweza kuingia nyumbani kwangu ninapoishi. Kulikuwa mbele yangu nikaona vijana wanne ambao walitanda barabara ghafla, wakionyesha ishara nisimame. So wametanda barabarani, siwezi nikawagonga kwa fujo, kwa ishara za fujo, nikasimama.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa Dr. Rehema Nchimbi, ambaye amemtembelea mbunge huyo hospitalini, amesikitishwa na tukio hilo, huku akiahidi kuongeza ulinzi katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma wakati wa vikao vya bunge vikiendelea.
Na nimeshatoa maelekezo kwa kamanda wa polisi wa mkoa awasake sio vijana hawa tu, vijana wote wale ambao watakuwa na dalili na viashiria vya kwamba ni vijana ambao ni wavurugu. Basi kama hawawezi kutii sheria bila shuruti, kama hawawezi kuishi Dodoma kwa ustaarabu wa mkoa wa Dodoma, tutawashurutisha waishi kistaarabu.
Hivyo katika tukio hilo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliohusika ambao ni wakazi wa eneo la Swaswa manispaa ya Dodoma, ambao pia walipopekuliwa walikutwa na misokoto ya bangi. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.